Njoni mpaone mahali alipozaliwa mfalme wa Wayahudi, Mnazarayo. Porini, porini mwa ng'ombe Yesu kazaliwa, yote hayo alijishusha. Njoni mpaone mahali alipozaliwa mfalme wa Wayahudi, Mnazarayo. Porini, porini mwa ng'ombe Yesu kazaliwa, yote hayo alijishusha. Alionekana wa ajabu porini mwa ng'ombe, maisha magumu ya fundi kapenta, alinyenyekea ukuu wake, alijishusha chini hakujikweza. Alionekana wa ajabu porini mwa ng'ombe, maisha magumu ya fundi kapenta, alinyenyekea ukuu wake, alijishusha chini hakujikweza. Ewe mwanadamu, unapokuwa huko juu, unapofanikiwa sana, usijikweze, bali uwe kama Yesu na ujishushe, unyenyekee ya mbawa zake. Ewe mwanadamu, unapokuwa huko juu, unapofanikiwa sana, usijikweze, bali uwe kama Yesu na ujishushe, unyenyekee ya mbawa zake. Alionekana wa ajabu porini mwa ng'ombe, maisha magumu ya fundi kapenta, alinyenyekea ukuu wake, alijishusha chini hakujikweza. Alionekana wa ajabu porini mwa ng'ombe, maisha magumu ya fundi kapenta, alinyenyekea ukuu wake, shusha chini hakujikweza. Aliwaponya wagonjwa wengi au waliokufa, wakaanza kujua ya kuwa huyu si wa kawaida, ni mwana wa Mungu kufanya haya, mfalme Wayahudi ndiye Mwokozi. Aliwaponya wagonjwa wengi au waliokufa, kujua ya kuwa huyu si wa kawaida, ni mwana wa Mungu kufanya haya, mfalme Ndiye Mwokozi.
Tumekuwa tukiangalia wanafunzi wa Yesu, maana wao walimfanya Mungu kuwa wa kwanza. Tumeona jinsi ambavyo wanaitwa, tumeona madhaifu waliokuwa nayo kama wewe na mimi, na inatutia moyo kumuona Yesu anayejali watu wadhaifu kiasi hiki, anawatengeneza kwa ajili ya utume. Haleluya. Ninaamini kabisa hii inamtia moyo mtu ambaye alidhani ya kwamba Yesu hamtaki. Maana kama Yesu ameshughulika na Petro, kama Yesu ameshughulika na Andrea, mnamkumbuka Andrea? Leo tunamwangalia Yesu anashughulika na Yakobo. Yakobo na Petro wana vitu vinafanana kiasi kwamba hata wakati mwingine ninachanganya maelezo yao. Jana nikampa mzee Petro tatizo ambalo sio lake, na leo nataka nimtolee maana ni la Yakobo, ili tusimpe mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Aliyeleta mvurugo, mnaelewa mvurugo? Aliyeleta mvurugo Samaria alikuwa sio Petro, ilikuwa ni Yakobo. Wana vitu vinafanana, ndio maana mara nyingi nikiwajadili watu wawili na wachanganya, wana mfanano mkubwa kwenye vitu fulani, lakini wana utofauti pia. Kwa mfano, Petro anaonekana kuwa na hasira na mwenye harara, lakini anabadilika kwa haraka. Mnakumbuka vizuri eh? Yakobo yeye ni kama volkano. Volkano tunaifahamu? Au naongea msamiati? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Sasa mbona hatuongei vizuri sasa? Tujadiliane, tunaongea hapa, hakuna kesi hapa. Unajua wanasema kwamba wakati wanafasiri Biblia kwa lugha mbalimbali, wanasema kwamba walivyokuwa kule Usukumani wakasoma lile fungu ambalo linasema dhambi zenu zikiwa ni nyekundu atazibadilisha ziwe nyeupe kuliko theluji. Sasa wanasema kwamba ikawa ngumu kwa Msukuma kuelewa theluji, maana theluji kule kwake hakuna. Kwa hiyo ikabidi waweke tu zitakuwa nyeupe kama pamba, ili iwe rahisi kwa Msukuma kuelewa. Sasa ndio maana mimi nasema volkano kuitaja huku Kigoma, volkano itaje kule Moshi. Kweli si kweli? Na wala msije mkaona kwamba eti kutokujua volkano kwamba ni ushamba. Hakuna. Hata watu wa Moshi nao hawajui migebuka. Kwa kila mmoja ni mjanja kwa mwenzake. Sasa sikiliza. Volkano sitaiongea kitaalamu, kwa watu wa jiografia wanasoma hiyo wanaifahamu, lakini ni aina fulani ya tope lenye moto ambalo liko chini ya ardhi, na kwa baadhi ya maeneo lile tope linapokuwa na moto mkali na panapotokea hali fulani huenda ya mtikisiko au mpasuko fulani, linaendelea kutokota, lakini kuna saa pressure yake inakuwa ni kubwa, na volkano inapotoka, inapolipuka, ukiona ule hilo tope moto wake jinsi ulivyo ni uji wenye moto mkali, kama unavyoona wekundu wa moto ule unavyowaka. Sasa tope lake sasa. Kwa hiyo ina maana ukifunikwa na volkano, tutakachokuja kukiona ni majivu yako. Na inalipuka, na ikilipuka inaruka, inaenda mbali kabisa hiyo volkano jinsi ilivyo, na mimea iliyoko karibu yote inamalizwa kabisa. Katika wanafunzi wa Yesu, Yakobo na ndugu yake anaitwa Yohana walifananishwa na volkano, lakini hata hao Yesu aliwaita. Haleluya, haleluya. Kwa nini nasema yote haya? Kuna uwezekano mkubwa ndani ya kanisa la Mungu aliye hai tukaonana watu wenye tabia tofauti, na ni rahisi sana kumuona mwingine ni bora kuliko mwingine, lakini sisi wote tunamhitaji Yesu Kristo. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie unamhitaji Yesu Kristo. Hakuna mjanja kuliko mwenzake, hakuna. Wote tunamhitaji Yesu Kristo. Mama yangu nafikiri wameshakupatia microphone. Hebu turudie pale kwenye lile fungu letu la kwanza ambalo umelisoma mama. Marko 1. Ulisoma fungu la ngapi mama yangu?
Fungu la 20. Hebu naomba ulirudie kidogo. Fungu la 20. Marko 1 fungu la 20. Au tuanzie hebu ngoja kidogo. Tuanzie fungu la 16 mpaka 20 ili watu wapate picha fulani hapo.
Nasoma.
Ndio.
Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya,
Alipokuwa akipita ziwa Tanganyika, Tuko pamoja, sawa.
akamwona Simoni na Andrea nduguye
Akamuona Simoni na Andrea nduguye,
wakitupa jarife baharini,
wako bize kuvua migebuka.
kwa maana walikuwa wavuvi.
Haya. Hawa walikuwa ni wavuvi. Kwa hiyo kumbe ungemleta Petro hapa, ungemleta na Andrea ndugu yake, ukawaleta Kigoma hapa, cha kwanza ambacho wangeona ni ziwa.
Yesu akawaambia, "Njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu."
Akawaambia, njooni mnifuate. Yaani wewe unaacha samaki, unaambiwa unaenda kuvua watu, alafu unakubali.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Wakaacha nyavu zao wakamfuata. Stop kidogo hapo. Msimshangae Petro baadaye Petro baadaye kabisa amefanya biashara hii ya kuhubiri Injili akaona hailipi hela. Nafikiri Petro alikuwa Mchaga. Siku moja ikabidi ambane Yesu, akamwambia, sisi tulioacha vyote tukakufuata tunapata nini? Maana tangu tukufuate hela hatuzioni. Unatuambia tu ufalme sio wa dunia hii. Yesu ikabidi ampe majibu, akamwambia iko hivi, duniani hapa mtapata mara ngapi? Mara 100. Lakini zaidi uzima wa nini? Ndio maana na kelele na Wakristo wote wanaonisikiliza ambao wamedhani ya kwamba kuwa Mkristo ni kuwa maskini, ni kosa la jinai. Hawajanielewa. Amesema duniani tunapata mara ngapi? Wewe una mara 100 hapa? Jikague wewe mwenyewe uniambie, una mara 100? Nikikuomba buku 10 za karibu unazo hapa? Maana ukisikia mtu anakuomba tu buku 10, akisema una buku ya karibu, hiyo hairudishwi. Ukisikia anakuambia ya karibu, hairudi. Aswali ni hili. Nikikwambia kuna buku 10 za karibu tu hapo, yani ambazo yani zimekaa kaa hazina mpango. Yani ambayo ukiitoa hata usipolipwa ni sawa. Ipo. Sasa naomba usichanganye yafuatayo. Wanaotajwa ambao wanakosea katika swala la utafutaji ni wale wanaotanguliza pesa mbele kuliko Mungu kwanza. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili hapa. Tuna watu humu duniani wao pesa ndio kipaumbele, Mungu anakuwa wangapi? Wa pili. Ni kosa. Na tuna Wakristo wako ndani ya kanisa kabisa ambao wanadhani Mungu kwanza, lakini kiukweli ni pesa kwanza. Utawajuaje? Wanatoa zaka na sadaka mabaki. Naongea na watu au na binadamu. Yaani baada ya makato yake yote kila kitu, wakati atakiwa Mungu awe wangapi? Wa kwanza. Ndio maana matoleo ya zaka na sadaka kwenye Agano la Kale walikuwa wanahesabiwa wanyama. Wanahesabu kile walicho nacho. Wanahesabu vizuri kabisa. Mungu anapewa kipaumbele, lakini sisi SACCOS. Tuko sawa eh? Vikoba. Huku kwenu havipo. Marejesho. Yaani hata hivi nilivyosema tu kuna kitu kimekata rohoni pa, maana yani umeona kama vile ile gari linakuja kukuulizia. Twende mbele uone haja jamaa walivyofanya ili tuwalaumu, lakini haki zao tuwape kabisa. Petro akaambiwa duniani utapata mara ngapi? Mara 100. Na niwaambieni kuna Wakristo matajiri wacha Mungu wapo. Unanielewa eh? Wapo kabisa. Na kuna waabudu shetani wenye hela. Hivi tunaelewana vizuri? Wote wapo. Na makundi haya mawili, kila kundi lina support ufalme wake. Hakuna neutral. Yaani huwezi kuwa katikati ukasema mimi kwa Mungu simo au kwa shetani simo. Hakuna. Na pesa ni rahisi namna hii. Usipoitoa kwa Mungu utaitoa kwa shetani automatic. Yaani huwezi kuibana ukasema hii inabaki nayo kwa shetani haiendi, kwa Mungu haiendi. Ni rahisi namna hii. Lazima iende upande wote ule ambao unautaka. Yaani upende usipende. Kuna bwana mmoja alitoa pesa zake sijui ni mwaka juzi, Mkurugenzi wa uwakili angekuwepo angenisaidia kukumbuka vizuri hii story, lakini alitoa kule Marekani. Ile fedha yake, ni mcha Mungu mmoja tu ambaye alikuwa anatunza pesa zake, anaendelea kuzitunza, anatunza. Hakutunza kwa wema, lakini ni wale ambao huwa hawatoi sadaka na zaka kwa utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo siku moja injili ikapigwa. Ilipopigwa injili kweli kweli, jamaa akaamua kuungama dhambi zake, kutubu na kurudi kabisa. Sasa kwenye kurudi kwake sasa ndipo akatoa makusanyo yote. Hayo makusanyo alivyoyatoa ilikuwa ni ya uhakika. Sikiliza. Alipopeleka conference, kwa wale wenzetu wengine ambao neno conference ni geni kwao, tuite jimbo, si ndio hivyo eh? Walivyoona zile hela wakasema haturuhusiwi kupokea hela nyingi kiasi hiki. Ni nyingi. Yaani kila shirika, kila taasisi ina kiwango cha kupokea fedha. Yaani kuna fedha hata nyie hapa mkizipokea lazima TRA washuke, waulize zimetoka wapi na zimelipiwa kodi, hata kama ni dini. Sasa zipelekwe wapi? Akasema hizi tuongee na watu wa union, yani jimbo kuu. Jimbo kuu likapelekewa la nchi. Wakatazama kule Marekani wakasema hata sisi haturuhusiwi, ni nyingi, tunaziogopa. Sasa jamani, zipelekwe wapi? Wakasema division North America. Nao wakapelekewa. Wakazitazama sema ai ai ai, sisi hapana. Huu mzigo ni mzito. Sasa ziende wapi? Wakasema ziende General Conference. Zikapelekwa kanisa kuu la ulimwengu. Ndio zikapokelewa. Zilianza kusambazwa duniani. Zimesambazwa duniani. Zikafanya mikutano. Kuna wakati effort mbalimbali zilifanyika kwa hizo pesa za mtu huyu. Sasa kuna ndume nyingine imejitokeza mwaka huu, mwaka wa corona. Yaani ni rahisi namna hii. Wewe ukilia hamna hela, kuna wenzako wanasema zipo hapa, tunatafuta pa kupeleka. Huyo bwana huyo na yeye, mtu wa Mungu tu amekuwa, kuna anayemfahamu. Yeye akaibuka tu akasema mimi wito wangu ni wainjilisti wa vitabu. Akagawa kwa wainjilisti wa vitabu, akasema wakati huu wa corona najua hawajauza, wameshushiwa, siwezi kukumbuka ni kiasi gani kwa kweli, maana siwezi kukitaja, lakini nina mashaka kama kuna aliyepata kidogo, huenda ni 200,000 au moja na kitu duniani. Sijui unanielewa. Wainjilisti wa vitabu duniani. Wewe usije ukadhani kwamba watu hawajitoi. Kuna watu wa Mungu wanajitoa huko duniani. Haleluya. Haleluya. Petro yeye ni mzuri sana. Akamwambia Yesu, tuelewane, tumeacha vyote, niambie tunapata nini? Akaambiwa mara 100. Wakristo mnisikilize, ni haki yenu kupiga magoti na kudai baraka za kiuchumi, ni haki yenu. Haleluya. Haleluya. Nimesema ni haki yenu. Yaani hiyo ni haki ya kuzaliwa. Ukishampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ni haki yako. Namba 2, usiombe baraka ya kiuchumi wakati wewe ni mvivu. Havipelekani. Omba, fanya kazi. Maana Biblia imesema itabarikiwa kazi ya mikono. Sasa wewe mikono yako haifanyi kazi, ubarikiwe nini? Kijana uko hapa, kazi yako tu ni utaalamu wa kunyoa ndevu na kuweka pembe kwenye ndevu. Twende kwenye kufanya kazi haupo. Hamna tabu. Bomu limeshatoka, hata ipige ndui. Vijana na usongo na nyie, narudia kwa point. Vijana, chapa kazi. Haleluya. Acheni kubagua. Eti unajiona kwamba umesoma sana, kwa hiyo unakuwa na ubaguzi wa kazi. Acha. Piga kazi. Mungu hawezi kubariki kitu ambacho hakipo. Hata Musa aliulizwa, una nini mkononi? Akasemaje? Basi tu ngoja niwakwaze kidogo. Nawakwaza dakika moja afu nawakwazua baadaye. Hata hivyo Jumapili naondoka. Nyie ndugu zangu nyie, nikisema ndugu zangu mnanielewa. Wanaomalizia na 7 T. TZ7 TO. Tumeelewana. Kwa kuvaa mko vizuri. Nimewapiga tiki. Kuvaa. Vijana wetu wanajua kuvaa, kwani uongo? Kufunga tai. Ukishindwa kufunga tai watafuta.
Wanajua kufunga tai vizuri, wako smart. Lakini nataka niwaambieni hivi, ninawasihi kwa rehema zake Mungu, usmati wako uishe jua likizama. Jua likizama, tai weka pembeni, koti weka pembeni, katafute hela. Haleluya. Katafute. Na imeandikwa kwenye Biblia, hiki ninachokuambia ni amri ya Mungu. Siku sitafanya. Wewe unakuja kupumzika Sabato wakati hujafanya kazi yoyote. Eti nawahi ibada. Unawahi ibada alafu unakula chakula cha shikamoo mama. Hawa mama tungeuliza, huyu mtoto hapa amechangia nini? Yaani nikwambie, ambaye hufanyi kazi na unaenda kusali siku ya Sabato, umevunja sheria. Yaani ni sawa tu na yule mwingine aliyeabudu siku nyingine. Huna tofauti. Tena usije ukawakemea, hawaabudu siku nyingine na wewe uko wale wale. Tena huenda wale wana nafuu maana wanafanya kazi. Nimesema ninawakwaza alafu nitawakwazua mbele ya safari. Mimi nina sera ifuatayo. Sidharau kazi ya mtu. Na ukiniona nimetembelea maeneo yako, unauza mkaa, acha kujibaragua unasema mchungaji amekuja, ninakuunga mkono 100%. Hiyo ni kazi yako, inakusomeshea watoto, wewe ni officer. Perfect. Wala usije ukasema, hey, sasa pastor amekuja na naona hapa mimi kazi yangu ni kuuza nguruka, itakuwaje? Wewe ndiye rafiki yangu, muuza nguruka, wewe tunapatana. Maana mimi unayeniona hapa nimeuza karanga za kupima. Usinione hivi hapa, unaweza ukatazama usinielewe. Nimeuza karanga za kupima na vizibo. Nikikwambia kuchakarika, naelewa kuchakarika. Yaani sikuja kwenye uchungaji kutafuta ajira, nimekuja kwa wito. Kutafuta hela najua. Muulizeni mchungaji Mambwe, si mnamfahamu? Huyo ndio mzee wangu mimi aliyeniita kwenye hii kazi hii. Na mimi nilikuwa na mambo yangu kama nilivyowaambia, kama Petro na kina nani wale wengine, mnaelewa. Nikaondoka zangu hiyo, nikasema sitaki hii kazi. Nikaenda zangu huko Kenya, ukasema mimi nilikuwa napiga piano, natengeneza instrumentals, na train vocal, ndio kazi ambayo nilikuwa nafanya, nalipwa. Mzee Mambwe huyu mnayemfahamu huyu akapiga simu. Akasema, bwana mdogo, unafanya kazi gani? Nikamwambia na train kwaya huku na kutengeneza instrument. Akaniambia hujaitwa kufanya hiyo kazi. Kuimba utaimba na kuhubiri utahubiri, rudi. Nikamwambia mzee sirudi. Akaniambia una mgogoro gani? Nikasema hapa dawa ili niweze kumbana niache, maana sitaki kuwa mchungaji. Akaniambia sasa shida nini? Nikamwambia mzee nauli. Akaniambia nakutumia kwa posta. Niko Kenya wakati huu. Nipe sanduku la posta hapa. Nikasema hapa sasa nimekwama. Sasa kama na nauli inatumwa, unakataa kitu gani? Akatuma. Nikapata nauli nikarudi. Kufika Morogoro akaniambia sikiliza, kaa hapa kwangu kwanza. Huendi popote kufanya kazi popote. Nataka nikae nawe mwezi mzima nikufundishe kwanza uelewe. Uache tabia za hasira kwa bwana mdogo. Kaa hapa. Mwezi mzima nakula kwake na lala. Nikiamka asubuhi tunakaa. Fungua Biblia. Tunafungua tunasoma. Kazi ya Mungu inaenda hivi hivi na hivi na hivi. Umeelewa eh? Naenda kazini, nikirudi tunaanza. Akirudi akaa hapo, fungua. Hili kanisa ni la nani? Naambia ni la Mungu. Sasa ukikwazwa unakimbia, unamkimbia Mungu. Hapana mzee. Rudi. Kwa hiyo ukiona hapa tunafoka hapa, tulitoka huko. Haleluya. Kwa hiyo nikwambia fanya kazi, na maanisha unakula chakula cha shikamoo mama. Mimi nafurahi vijana wafuatao. Kijana ambaye anafika anamwambia baba yake, mzee, budget ya wiki nzima hii niachie. Mimi ndio nitalisha hapa nyumbani wiki nzima. Yaani mzee, we mzee, ukisikia kijana wako anakuja anakuambia wiki nzima budget ya nyumbani ni ya kwangu, jua umezaa mwanaume. Mshike mkono jirani yako, mwambie au inakuhusu. Kabisa. Yaani hapo sema sasa nimezaa ndume. Kuna ndume humo ndani. Ukisikia kijana wako anakuja anakuambia baba, ada ya mdogo wangu ijayo niachie mimi, sema hapa nimezaa ndume. Na wazazi wa kizazi hiki mnisikilize vizuri. Tunaenda hapo mtamsikia Yakobo na familia yao. Ilikuwa ni familia ambayo ni ya kuigwa, pamoja na madhaifu na volkano zake, Lakini mzee Zebedayo ninamuunga mkono. Biblia inasema Yesu wakati alipowaita hao akina Petro na wenzake na akina nani, akaenda sehemu ya pili, mtumbwi wa pili, kuna watu waliwaona akawapenda. Alimkuta Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo. Biblia inasema walikuwa wanavua samaki wao na baba yao na vibarua. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha yafuatayo. Mzazi, hata kama una hela, usimpe mtoto wako pesa za bure, afanye kazi pale nyumbani. Haleluya. Mimi na watoto, akija baba nataka hela ya kalamu, namuuliza swali, umeifanyia nini leo? Ni haki yangu maana wewe ni baba. Ya bustani. Nenda kwenye bustani, kashughulike. Umemwagilia? Ndio nimemwagilia. Kalamu hii hapa. Hakuna hela ya bure duniani. Lazima ukafanye kazi. Na akina mama mnisikilize, nyinyi ambao mna uwezo wa kiuchumi nyumbani kwenu, mna mahouse girl. Mabinti zenu hawajui kupika kwa sababu kila kazi ameachiwa house girl. Ni kosa kubwa. Wa Afrika hatukuwa hivyo. Hii imeanza hivi karibuni. Na lazima akina mama muikemee kwa kasi kubwa. Haleluya. Kuna house girl ndani ndio, na we nenda mkawajibike pamoja, ujue kupika. Ha? Mtoto wako ataolewa. Mtoto wako anaolewa hajui kupika wali wa nazi. Samahani. Lazima tukubali hapa. Wana wa Zebedayo pamoja na ubabe huyu, lakini nahisi hii tabia kwa sababu inakuwaje Yohana awe na tabia ya ubabe alafu Yakobo tabia ya ubabe? Nahisi wamerithi kwa baba yao. Nahisi huyu mzee Zebedayo alikuwa mbabe zaidi. Yesu alipoletewa wakati anawaita wakaja kwao, alipowaona, yani hawa jamaa siku ya kwanza wanaitwa na Yesu. Nisikilize vizuri. Siku ya kwanza ile Yesu ameita Petro, Yakobo na Yohana naye anaitwa na ndugu zake. Siku ya kwanza wakapiga mkwala mbele ya Yesu. Siku ya kwanza. Hujanielewa. Yaani ile siku ya kwanza wanaitwa wanakusanywa. Yakobo tayari anaanza kusukuma, kaa vizuri. Ka Yohana nako kanafuata akasema tulia. Yesu akamwambia, enyi wana wa Zebedayo, nimewaita wana wa ngurumo kwa sababu wananguruma. Umewahi kukutana na mtu anayejua kunguruma? Umewahi kukutana na mtu ambaye anapo baba ambaye akikanyaga nyumbani vitoto vinajificha kwenye uvungu? Hey. Hebu endelea kidogo mama yangu. Endelea hapo kidogo usikie watu ili niwape ushahidi kabisa jinsi walivyokuwa na Yesu anapokuja kuwabadilisha. Soma mafungu yaliyobakia mama yangu pale. Ulifika fungu la 19 eh? Haya, nenda fungu la 20.
Nilifika fungu la 18.
18, haya twende.
Akaendelea mbele kidogo.
Ndio.
Akamwona Yakobo wa Zebedayo.
Akamwona Yakobo wa Zebedayo Na Yohana nduguye.
na Yohana nduguye. Nao pia walikuwa chomboni.
Nao walikuwa chomboni.
Wakitengeneza nyavu zao.
Wako busy na kazi, ehe.
Mara akawaita.
Mara akawaita.
Wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara.
Naomba unitazame sasa.
Wakaenda wakamfuata.
Asante. Nisikilize. Hivi mmegundua wanafunzi wote Yesu hajaita mvivu hata mmoja? Hivi mmegundua hicho kitu? Naongea na watu au na binadamu? Hivi mmegundua wanafunzi wote walikuwa ni wachapakazi? Wewe kaa na uvivu wako hapo. Mpaka anamuita akina Mathayo wote, kuangalia ni watu ambao walikuwa wanachapa kazi zao. Lakini udhaifu wa Yakobo ulikuwa ni huu ambao natamani uweze kuupata leo ili umuone Yesu anayebadilisha maisha ya watu. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9. Ambao ndio nilisema jana nilimpa ya Petro kosa ambao sio la kwake, na leo nimetoa. Luka sura ya 9. Anzia fungu la 52. Fungu la 52. Naomba usikilize kwa makini hapo. Ndio.
Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake.
Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake.
Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria
Wakaingia katika kijiji cha Wasamaria
ili kumtengenezea mahali.
ili kumtengenezea mahali. Ndiyo.
Lakini wenyeji hawakukaribishwa. Lakini wenyeji hawakumkaribisha
Rudia hapo. Wenyeji wakagoma kumkaribisha. Endelea.
kwa vile alivyoelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
Ndiyo.
Wanafunzi wake Yakobo na Yohana,
Rudia hiyo sentence.
wanafunzi wake Yohana na Yakobo,
Rudia tena.
wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize kama Eliya naye alivyofanya.
Ehe. Walipoona hayo. Ishia hapo. Nitazameni kwa sababu nitasimulia hapo alafu tunaondoka. Naomba mniangalie. Kila mtu ana hero wake. Ana mtu wake anayempenda tabia zake, nzuri au mbaya. Kila mtu ana watu wake wanaomvutia akiwaona. Kila mtu. Yaani hata unaona hao wanasiasa unavyowaona hivi, kila mtu ana hero wake kwenye ubongo wa kwake. Akimtazama hivi anasema nataka niwe kama Martin Luther King Jr., nataka niwe kama fulani, nataka niwe kama Che Guevara. Hata mimi ukiniuliza kwenye akili yangu ukaniambia kisiasa kwenye ubongo wako mchungaji, watu wa zamani, wanasiasa wa zamani, wapigania uhuru wa zamani ambao unawapenda kwenye akili yako, yani ukitajiwa hivi unasema yes, huyu mtu nampenda. Mmoja wapo ni Che Guevara. Yaani huyo hata nikiona picha yake mahali hivi imewekwa, nasimama kidogo naangalia. Hata nikiona bajaji na picha ya Che Guevara naangalia kidogo nasema huyu mwenye bajaji huyu tunapatana. Sasa baadaye ukimjua Che Guevara alafu na mimi ukianza kumtazama unasema mchungaji atampendaje Che Guevara? Che Guevara alikuwa anavuta sigara mwanzo mwisho wa maisha yake, mpaka siku anapigwa risasi mguuni aliomba sigara kwamba nipe kidogo nivute. Lakini simhukumu kwa sigara zake, maana hata kanisa lako wakati linaanza General Conference ya kwanza, picha ya kwanza ukiiona wa viongozi wako wa kwanza walikuwa na feki, kwa sababu wakati huo mafunuo kuhusu sigara yalikuwa hayapo. Utaniuliza kwa nini unampenda Che Guevara? Nampenda kwenye vitu vingi sana, lakini moja wapo ni hii: alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda nchi yake kuliko hata kujipenda yeye mwenyewe. Siku moja amepewa uwaziri kule Cuba, yuko ofisini, lakini bado amevaa magwanda ya kijeshi. Fidel Castro akamwambia, tumeshapigana, tuko vizuri, sasa hivi tunaendelea kutawala na wewe nimekupa uwaziri, mbona hutaki kuvaa suti unavaa magwanda? Akamwambia, siwezi kuvaa suti kama kuna nchi nyingine bado ziko chini ya utawala, ukoloni. Akamwambia, kwa hiyo unataka kusemaje? Anasema, hata nikiambiwa niache uwaziri sasa hivi niende kupigana, niko tayari. Huyu mwanaume alitoka kwenye uwaziri akaenda kupigana, na alipita nchini kwetu hapa akienda Kongo kuwasaidia Wakongo. Samahani sana ndugu zangu, mimi nina marafiki mpaka Kongo. Alipofika Kongo akajaribu kuwafundisha kupigana wa Kongo, akafundisha, akakuta tayari akili zao zimeathiriwa mno na ukoloni, badala ya kupigana wanapiga muziki. Naongea hivi kwa uchungu kwa sababu katika nchi ya Afrika ambayo bado haijakombolewa kifikra ni Kongo. Ina madini ya kutosha, lakini vita haviishi. Vita haviishi kwa nini? Ni mpaka watokee wa Kongo ambao wanasema tuko tayari kwa ajili ya nchi na sio kununuliwa. Kongo itafunguka. Niangalie hivi uniache hivi hivi. Che Guevara akatoka akapita hapa, akakutana na mwalimu. Mwalimu akamwambia, mbona umerudi? Anasema nimeshindwa. Mwanaume akaondoka. Lakini siku ambayo anapigwa risasi Che Guevara, alipigwa risasi ya kidoleni kwa hasira, aling'ata mdomo. Wakasema, mbona unang'ata mdomo? Anasema, mwanaume hawezi kulia mbele ya maadui. Na walikuwa ni masia yeye wa Kimarekani waliompiga. Akamwambia, kwa nini? Anasema, nipe sigara nipoze maumivu, sili.
mwanzo mwisho. Watu kama hawa, mimi kwenye akili zangu ni hawa ndio waliokuwa wanapigania uhuru wa ukweli. Haleluya, haleluya. Wengine sitawataja, maana nikiwataja utanishusha hapa. Lakini kwa nini nimewataja hawa watu? Yakobo hero wake alikuwa ni Elia, wanafanana vichwa. Ndio maana unamkuta anasema tuite moto kama nani? Ukimwelewa Elia umlinganishe na Yakobo, ndipo utasema hii vichwa vinafanana. Anavua samaki wa baba yake pale, lakini akili yake anasema hawa Warumi wataondoka lini hapa? Hawa Warumi tutawapiga lini waondoke? Ndio ambacho kiko akilini mwake. Hata leo katika makanisa tuna watu wenye roho ya Elia vile vile. Ndio maana hata wakati Yesu anauliza watu wananisema ni nani, kila mmoja akataja. Lakini nina mashaka labda huenda aliyesema wewe ni Elia huenda ikawa ni Yakobo. Maana yeye akimtazama Yesu anasema natamani tupate mtu kama Elia. Unasema Elia ni mtu gani? Elia alikuwa ni mtu ambaye alipoona dunia ya wakati wake, yaani taifa la Israeli limeingia katika ibada ya sanamu, akasema sitavumilia mpaka Mungu wa Israeli aabudiwe. Haleluya. Akamfuata Ahabu akamwambia Ahabu, kama hutakubali hili, mnasema Baali ndiye mleta mvua, nitawathibitishia ni Mungu. Akasema sasa mvua haitanyesha miaka 3 na miezi mingapi? 6. Hasemi isipokuwa kwa neno la Mungu. Anasema isipokuwa kwa neno langu. Mvua ikaanza kukataa kabisa, hainyeshi kabisa. Na nikwambie, ukilaani nchi yako, nisikilize vizuri, ukilaani nchi yako, laana haipati tu unaotaka walaaniwe, inakupiga mpaka wewe. Naongea na watu au na binadamu? Ukitaka kuelewa hili kamuulize Elia. Alilaani mvua isinyeshe, ikampata mpaka yeye. Ndio maana mara nyingi nawaambia jamani, barikini taifa lenu. Haleluya. Yaani tunakaribia uchaguzi hivi karibuni, na najua wote tulioko hapa tumekuja kuabudu na tuna mirengo yetu, kila mmoja mrengo wake wa kisiasa, lakini kwenye taifa si ni kitu kimoja. Ninakuomba ombea amani taifa hili. Yaani kuliombea laana hili taifa ni sawa na uko kwenye pango, mvua inanyesha, ukaenda choo. Umenielewa? Harufu itakupata nani? Wewe huyo. Kulaani nchi yako ni kujilaani na wewe mwenyewe. Hilo naomba likae akilini. Hata kama utakimbia nchi yako ukaenda sehemu nyingine, una ndugu ambao watabaki, watapata na matatizo. Una mabinamu, una wadogo zako, una kina nani. Elia alilaani. Unadhani ilikuwa kitu rahisi sana? Mvua ikagoma kunyesha, akaondoka. Japo alilishwa na kunguru. Si rahisi. Huwezi kunielewa mpaka umuone kunguru. Kunguru ni mchafu, na kunguru huwa na tabia ya kutoa kudenda masaa yote. Kwa hiyo kula mkate wa kunguru yataka moyo. Ni kweli alikuwa anaenda kwenye meza ya Ahabu, anaona nyama, ni kweli. Ahabu ameangalia pembeni, kunguru anapita huyo, anabeba, anamfikishia Elia. Lakini kula huku naona udenda uliodondoka pale, yataka moyo. Usilaani taifa lako, libariki taifa lako. Haleluya. Akakaa pale, kijito kikakauka na chenyewe akaenda. Elia anatumwa kwa mwanamke ambaye mama wa watu amefiwa. Anaenda hapo Elia, Elia, Elia mwacheni kama alivyo. Eti mama, naomba ukaniletee maji. Mama watu anaenda, anasema tafadhali mama, sio maji tu, naomba na kamkate. Mama akasema basi baba, ngoja nikwambie ukweli wa mama. Ulipoomba maji nilikubali kwenda, ila ngoja nikwambie hili. Liko hivi, nina unga kidogo na huu unga natengeneza mkate nile na mwanangu tufe. Sikia maneno ya huyu baba. Sikilize vizuri. Anasema nitengenezee nile mimi kwanza. Maana Bwana asema haitakauka mafuta wala unga. Mama ni mwaminifu, ni mtiifu. Hivi mmegundua kwamba katika imani za dini wanaoongoza kwa wingi ni wanawake? Mmegundua hicho kitu? Wamama na mashaka hata mbinguni huenda wakaongoza. Ni watiifu kwenye mambo ya kidini. Mama watu wakaenda. Piga picha kale katoto. Ndio nataka upime hii roho ya Elia na huyu Yakobo. Katoto ka yule mama kamoja, baba amekufa na kanajua hakuna chochote. Kuna mzee amekuja na kipara chake.
Hakajatambulishwa ni anko au ni baba mkubwa kwa marehemu baba yako. Kamemuona tu, kamemsalimia babu kaka. Chakula kinapikwa, hakapewi. Anapewa huyu babu ambaye hata humjui. Kanaweza kumlaani. Lakini nikwambie, ndipo baraka ilipomiminika katika ile familia. Mungu akifanywa wa kwanza, baraka zinamiminika. Moto gani ulimvutia Yakobo? Ni siku Eliya alipoita moto ukashuka ukaiteketeza sadaka. Wapi Yakobo umemwelewa vibaya Eliya? Sikiliza. Eliya hakuita moto uchome watu. Tunaelewana hapo? Wewe Yakobo unahitaji moto ushuke uchome watu. Nisikilize. Ndivyo ilivyo na kwetu leo. Tunapohubiri injili ikikataliwa, tunatamani kuwalaani watu kabisa. Hata mimi zama hizo, kabla sijaelewa vizuri hii, ilikuwa nikimhubiri mtu anagoma, natamani kurudi nipige magoti, Mungu, si umtandike na kahoma kama malaria, aende atibiwe kagome, aje tumuombee apone, alafu tumwambie mfuate Yesu. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Ndugu zangu mlioko hapa, Yesu alimkataza Yakobo straight, akamwambia, mimi sijatumwa kuharibu roho bali kuziokoa. Na wengine tunamuelewa vibaya Yesu hapa. Yesu hakuja kuharibu, amekuja kuokoa. Na mimi nawauliza mnaonitazama hapa sasa hivi, je, ninyi katika makanisa yenu mnaokoa watu au mnawaangamiza? Jiulize hilo swali vizuri. Wewe uko bize kuokoa au kuangamiza? Mbona ninyi wenyewe kwa wenyewe mnatafunana? Huku Kigoma hamko hivyo. Hamko hivyo. Haya jamani, watu wanakula migebuka na nani wanakuwa na Hebu nisikilizeni. Mnajua majeshi ya shetani yana umoja, yameshikana. Mnanielewa vizuri eh? Yaani yameshikana, usije ukajidanganya. Mchawi, mganga, lao moja. Ni katika mwili wa Kristo peke yake. Askari wake mmoja akianguka, wenzake wanamtafuna. Ndivyo yaani unashangaa kabisa. Msione kwa nini natolea mifano kwaya sana sana. Sasa mmeshaanza kujua kwamba nina background ya kwaya. Ndio maana watolea mifano sana sana sana. Yaani unakuta mwanakwaya mmoja akiharibu, badala ya kumsaidia tumrejeshe, wenzake humo humo ndio wanaoongoza kwa story. Hizi kwaya haziko hivyo hizi hapa. Ndio wanaongoza sasa, wanaanza kumsengenya. Story ambayo ilitakiwa iishe kwenye kamati ya nidhamu inavuja mpaka inaenda kwa watu wasiohusika. Ndio yenyewe hiyo. Nimepiga Ikulu. Ngoja niwaambie kitu cha kufanya ndugu zangu. Wakristo kwa ujumla, nisikilizeni hii. Usijidanganye. Utajisikia ladha nzuri kumsengenya mwenzako, lakini nikwambie, aibu ya mwenzako ni aibu yetu wote. Usije ukadhani kwamba wewe utaonekana uko sawa. Nikwambie, si kuna mwanakwaya mwenzenu humo ndani ana tabia chafu eh? Niwaambieni, kama hamtamsaidia Kikristo mkaendelea kumsema, yeye ataonekana ni mzinzi ndio, lakini nikwambie, kwa kumsema kwenu wote mnawekwa lebo moja. Kuna mtu atagoma kabisa, sema sitaki mke wangu aimbe hiyo kwaya. Kwani nasema wako hivyo, kumbe ni huyu. Sasa najua unasema mchungaji, sasa kama ni hivi tufanyeje? Nisikilizeni, acheni unafiki. Mkimsikia mwenzenu anasema vibaya, tafuteni watu wenye hekima, mkalisheni chini, mwambie tumekuita Kikristo. Hakuna ushahidi wa hayo mambo, lakini harufu iko A B C D. Akikubali umempata ndugu yenu. Na we ukitoka hapo, acha story tena nyingine. Hey, tumemuita tukamkalisha na kikao kabisa, tumemsema mpaka anaangalia chini hivi, na wewe unatafuta sifa tu. Wewe sio mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu tunayamaliza, inaisha. Natamani mjue Wakristo mlioko hapa na mnaonitazama, aibu ya Mkristo mmoja ni aibu yetu wote. Tusaidiane kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Haleluya. Huyu Yakobo alikuja kubadilishwa baada ya Pentekoste. Ndiye wa kwanza aliyechinjwa kwa ajili ya Kristo. Katika mitume wote ndiye namba, yeye akachinjwa. Na walipoona kwamba amechinjwa, hii itusaidie sasa, sikiliza napokwenda kumalizia. Alipochinjwa, walipoonekana Wakristo wamenyamaza kimya, ndipo yule mfalme wakati huo akaamua kumkamata na Petro na yeye pia. Alipokamatwa na Petro na yeye pia, kanisa likagoma. Ulivyomuua Yakobo tulinyamaza, umekamata Petro hatunyamazi, tunaingia kufunga na kuomba. Na walipoomba, Bwana akamfungulia Petro. Haleluya. Unasema mchungaji, una maana gani hapa? Na maana hii. Hey, naomba wote mnisikie hii ya mwisho. Mwenzetu akipatwa na mashambulizi ya kiroho katika kanisa, tuungane wote katika maombi kumtetea. Wote. Ni wangapi mmesikia familia ya fulani wamepatwa na majanga, mkaitisha mfungo kanisani, mkasema leo siku nzima tuko hapa tunafunga na kuomba. Mnaombea nini? Familia ya mwenzetu imepatwa na majanga. Majanga gani? Sema mwaka jana wamezika. Unanisikiliza vizuri eh? Mwaka huu tena wamefanya nini? Wamezika. Kanisa hatuwezi kukubali, maana tukiliacha hivi watazika mwaka kesho. Tufunge na kuomba kusitisha roho ya mauti kwa mwenzetu. Lakini cha ajabu watu wanabaki tu story. Hey, sijui wamemkosea nini Mungu. Hey. Wamezika, hii ni mara ya tatu. Kuna jambo hapa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tuingie kufunga na kuomba. Haleluya. Haleluya. Hii ni ngumu, lakini tuimeze hivyo hivyo. Ule muda ambao tunautumia kusema, tungeutumia kuomba. Kama tungelifanya hivi, Yesu angekuwa ameshakuja tayari. Aje kufanya nini wakati sisi wenyewe tuko hivi tulivyo? Mungu atusaidie sana. Umewahi kumuona mwenzenu ambaye alikuwa ni mfanyabiashara mkuu pale kanisani? Wakati anatoa misaada kanisani, mnamshangilia kabisa. Ametusaidia, amesaidia kwaya yetu, amesaidia makambi jamani. Ametoa mafuta kwa ajili ya wachungaji jamani. Mnafurahia. Siku anaingia hasara, amefilisika. Sioni tena yale maneno yakigeuzwa kumuombea. Nilikuwa nafikiri watu wangeitana waseme jamani, tuna mwenzetu amefilisika, tumuite Bwana kwa ajili yake abarikiwe tena. Lakini kuna wengine alipofilisika nasema yes, afanane na sisi. Si alikuwa anajidai na bodaboda yake, sasa wote baskeli. Mungu atusaidie sana. Rafiki yangu aliyeko hapa, Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha tabia. Tumuige Yesu. Haleluya. Huyu ambaye alimbadilisha Yakobo anaweza kubadilisha na wewe pia. Naomba usimame wakati huo. Wakati huu ni wakati wa maungamo. Ni wakati wa maungamo. Kila somo litakuwa na maombi yake maalum. Leo ni wakati wa maungamo. Maungamo yapi? Unisikilize vizuri maungamo haya, kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anahitaji akutoe katika hatia yake. Na usipoisikia sauti ya Bwana katika jambo hili, unajiachia hatia isiyo na sababu. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri. Unasema, mchungaji, nikijitathmini kuna mahali ninaona kabisa ya kwamba nilitakiwa kumsaidia mtu, lakini kinyume chake nikamwagizia moto kama Yakobo. Unasema kiukweli mchungaji, nikijichunguza kuna mahali nakumbuka kabisa mimi nilifanya kinyume na inavyotakiwa, lakini sasa nahitaji kutubu, Bwana anisamehe ili nianze upya. Kama ni hivyo, tembea uje hapa mbele. Kama unakuwa na hii kumbukumbu, unasema ni kweli nakumbuka kuna mahali badala ya kuita neema niliwasha moto kwa mtu, tembea uje hapa mbele. Tuna maombi ya toba kwa ajili ya jambo hili. Tembea uje hapa mbele. Kama Roho Mtakatifu anakushuhudia hilo, tembea uje hapa mbele, tuingie katika maombi ya toba.
Katika hili. Tembea, tembea uje hapa mbele.
Kwa nguvu ya Kombozi, Yesu
Tembea uje hapa mbele tunapofanya maombi ya toba
Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo.
kwa ajili ya hili. Tembea, tembea. Kama unasikia unaguswa, usikae na hiyo hatia. Usikae na hiyo hatia. Tembea uje mbele tunapoenda katika maombi ya toba. Maana kuna mahali ilitakiwa tutangaze neema, lakini tukawasha na namna yake. Hazifanani toba, usije ukachanganya, hazifanani. Kama huyu mtu ambaye ulimwashia moto badala ya neema yupo na anajua kwamba ulimfanyia hivi, sikilize vizuri hapa. Kama yupo na anajua kabisa kwamba ulimfanyia hivyo, ulimuitishia moto, natumia lugha tasfida, mnanielewa. Kila mmoja anajua moto wake alioita kwa mwenzake. Kama yupo, ninakushauri baada ya hapa, mpigie simu, ongea naye, mwambie nisamehe. Sasa habari ya kwamba atasema ndio au hapana sio juu yako. Inachotakiwa ni wewe kuondoa huu mzigo kwako, uwe salama. Akikubali, akikataa, haikuhusu. Wewe ni kuondoa. Unaweza kusema mchungaji, lakini niliyemfanyia hivi alishakufa. Uko salama mbele za Kristo. Damu ya Yesu yatosha. Haleluya. Lakini unaweza kusema mchungaji, niliyemfanyia hivi hajui kabisa. Mimi ndiye ninayejua peke yangu. Na mimi nakwambia, msikilize Roho Mtakatifu. Hapa hakuna sheria. Msikilize Roho Mtakatifu. Akikupa amani ya kunyamaza, nyamaza. Akikupa amani ya kusema, sema. Usikubali kuongozwa na mtu. Hata mimi sikuambii cha kufanya. Kwa mtu ambaye hajui na bado yupo. Usitafute kwamba mchungaji anasema hapo tunafanyaje. Hapo usimsikilize Pastor Mbaga, sikiliza Roho Mtakatifu atakachokuambia. Akikupa amani kunyamaza, fanya nini? Akikupa amani ya kusema, sema. Lakini maadamu umekuja kwa toba, Bwana anauona moyo wako. Fumba macho yako. Tumia muda huu kuomba ndani ya moyo wako. Mwambie Yesu changamoto yako. Mwambie akuoshe, akusamehe. Mwambie akupe amani, usiyakumbuke tena hayo yaliyopita. Endelea kuongea moyoni mwako, jirani yako asisikie maombi haya. Na kama uko kule mbali unajisikia kutembea kuja mbele, na kuruhusu tembea tu, njoo ujiunge nasi. Endelea kuongea na Yesu. Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu, Mfalme wa wafalme, tumesimama mbele yako mchana wa leo tukitubu. Wewe uliyembadilisha Yakobo kutoka mwana wa ngurumo hadi askofu wa kwanza wa kanisa la Kikristo, unaweza kutubadilisha na sisi pia. Baba, tunasimama mbele yako mkutano huu wote tukiomba toba, msamaha. Naomba kila mmoja aliyesimama hapa ambaye umemthibitishia ndani ya moyo wake ya kwamba kuna mahali alipaswa kutangaza neema lakini akaita moto, akaleta maumivu kwa rafiki, akaleta maumivu kwa ndugu, akaleta maumivu kwa mtu fulani. Leo amegundua kwamba ile roho ya Yakobo umeikataa, ila ukamtangazia Yakobo, nimetumwa kuokoa na sio kuangamiza.
Kuna mahali sisi pia tumefanya hivyo kama Yakobo, lakini tumesimama mbele yako kanisa zima na marafiki zetu, ndugu zetu wanaotuangalia kwa njia ya mtandao, tunatubu kwa pamoja, tusamehe. Achilia dhambi hii ambayo tulikaa nayo kwa muda mrefu, huenda hata hatukuwaza ya kwamba ni dhambi nzito, lakini umeleta somo hili ili tuweze kuijua na kujutia, na tumejutia, ndio maana tukasimama na kutembea na kuja hapa mbele. Nami nakusihi Mfalme, unapoisamehe dhambi hii, ponya akili zetu zisikumbuke maumivu yaliyopita. Tupatanishe tena na wale tuliokosana nao, tupatanishe tena na wale ambao tuliwaumiza. Tupe roho ya kupatana na kukubaliana, turudi katika undugu na urafiki uliokusudia. Ninakutukuza maana kwa somo hili kuna watu waliokosana unakwenda kuwaunganisha tena. Hata wale ambao watapiga simu kuomba msamaha, Roho wako Mtakatifu akatangulie kwa yule atakayesikia, ili moyo wake uwe laini kupokea, moyo wake uwe laini kukubali. Lakini wengine ambao Roho Mtakatifu atawaongoza kunyamaza, wape hekima hiyo na kuelewa ni wewe unayesema, wasiwe na mashaka tena. Ninakutukuza kwa kuwa wewe unajua kusema nasi na kutulisha chakula kilichostahili. Hivyo basi wanapotawanyika, ukawaponya na magonjwa yao pia. Aliyekuja akiwa ni mgonjwa katika mwili wake, mpe uponyaji wa kudumu, akaliinue jina lako. Asante maana umesikia na unatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki.
Tumesikia mbiu.